Tu ametuingizia bilioni 4 kupitia mfuko wa halmashauri, ambazo hizo zimeelekezwa moja kwa moja kwenye sekta ya afya na sekta ya elimu. Kwa hiyo vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani ambao ni wajumbe wa baraza la UVCCM mkoa, tumeona waje wayaone mazingira ya Mafia, waje waone vivutio vya Mafia, na kama unavyojua vivutio vyetu ndani ya mkoa wa Pwani, wilaya ya Mafia, kwanza ni Pakapuchu ambaye anapatikana katika nchi za Afrika, anapatikana wilaya ya Mafia, mkoa wa Pwani. Pia tuna uchumi wa buluu, pia samaki ndio kitega uchumi chetu, nazi ndio pia tunachokitegemea na utalii. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Mafia kwa sababu naye ni naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, kwa namna ambavyo kulisimamia mpaka ndani ya wilaya yake kuongezeka kwa shule za kata za msingi na kuongezeka na sekondari.
Kwa majina naitwa Kennedy Hamisi Lupemba, ni mjumbe wa Baraza la Umoja Vijana Mkoa wa Pwani, lakini kwa kipekee ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji mkoa wa Pwani UVCCM. Niko hapa kwa kusema mambo machache. Kwanza kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais, mama yetu, kipenzi chetu, rais wetu, lakini kwa ukubwa na kwa kipekee ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, kutokana na miradi mikubwa anayoifanya. Tunaona maendeleo, tunaona shule zinajengwa, tunaona reli ya kisasa SGR inajengwa, tunaona miundombinu mbalimbali inajengwa. Tunampongeza, tunamtia moyo mama yetu na tunamhakikishia sisi kama vijana wa mkoa wa Pwani kwamba mitano tena. Asante sana.
Majina anaitwa Laban Erasto Mbiti, ni katibu mwenye dhamana ya wasomi mkoa wa Pwani, namaanisha vyuo na vyuo vikuu Senate. Vilevile ni mjumbe wa baraza la vijana la mkoa, mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya mkoa. Kwa ujumla baraza letu lina mabaraza 47 ambao hao tumeungana leo siku ya leo tumefanikiwa kuvuka maji na kusogea Mafia. Baraza limefana, limekuwa ni zuri, tumefanya tuna mikakati ambayo tumeijadili kuelekea uchaguzi serikali za mitaa. Tunamwahidi Mheshimiwa Rais